Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu inaitwa Msala. Sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia, kama utakuwa unakumbuka vizuri, ilikuwa ni pale ambapo wakati kijana wetu Benjamin Kingai akiendelea tu na mateso makali huko katika sehemu ya siri, ama tunaweza kuita the black site, huku upande wa pili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Lucas Mbelwa kichwa chake kilikuwa kinawaka moto mno kwa kuona mission ya kuuawa kwa msichana Elizabeth Mlacha bado ilikuwa inafeli. Na kwa sababu alikuwa amepata taarifa kwamba binti Elizabeth anasadikika kwamba yupo kijijini Mwambisi huko Mlandizi, basi akaagiza kijiji kizima kifyekwe, wakiamini kabisa kwamba kama Elizabeth atakuwa ndani ya kijiji hicho, basi na yeye atauawa na misheni yao itakuwa imefanikiwa. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na huu ni msala kweli kweli. Benjamin Kingai amejiingiza kwenye msala usiomhusu na sasa yuko ndani ya mateso makali. Tukielekea tena upande wa pili huko katika sehemu ya siri, ama tunaweza kuita the black site. Nilipigwa na kuteswa sana na wale wanaume waliofisha sura zao, na huku wakinitaka niseme Elizabeth Mlacha alikuwa wapi. Lakini sasa jambo moja lililonifikirisha zaidi ilikuwa ni namna vile ambavyo walikuwa wanataka niseme najua nini kuhusu M21. Kusema ukweli kabisa, hicho kilikuwa ni kitu ambacho sikuwa najua. Nilizidi kupigwa tu na zile nyaya, na huku nilikuwa naning'inia vile vile kichwa chini miguu juu. Walipofikiria kwamba nilikuwa nawaficha makusudi, wakanikata kidole kimoja cha mguu. Maumivu yake kusema kweli kabisa yalikuwa ni zaidi ya ile risasi ambayo ilipenya mguuni kwangu. Nilipiga kelele kali sana za maumivu. Damu zilikuwa zinanivuja, na kisha waliniacha hapo nikiwa nimechoka sana. Mara alifika yule mwanamke ambaye alikuwa ananihoji muda mchache uliopita, na kisha akafuatiwa na mwanaume mmoja aliyeficha sura yake. Alikuwa ameambatana na mpenzi wangu Susan wa Arusha. Kusema kweli kabisa, msikilizaji, nilishtuka sana. Na nilikuwa najiuliza tu maswali kwamba waliweza vipi kumjua mpaka mpenzi wangu ambaye nilikuwa nimemwacha Arusha. Hapo ndipo nilipogundua kwamba kumbe hawa watu hawakuwa na mzaha kwenye jambo hili, na ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba hili jambo lilikuwa ni zito sana. Haraka haraka nikaanza kujiuliza swali, Elizabeth Mlacha alikuwa ni nani? Walinishusha kutoka juu ya mnyororo ambako nilikuwa nimefungwa. Mwili wote ulikuwa natota kwa maumivu makali ambayo nilikuwa napitia. Alama za zile nyaya zilikuwa katika mwili wangu wote. Damu ya kukatwa kidole ilikuwa sakafuni. Udenda ulikuwa unanitoka na huko macho yangu yalikuwa yamelegea kwa uchovu. Mpenzi wangu Susan naye alikuwa amepigwa vya kutosha. Wale watu walianza kutulazimisha tuseme ilipo M21. Mnatupiga na kututesa bure tu. Lakini hakuna chochote ambacho nitawajibu zaidi ya kusema tu yule msichana mimi simjui. Nilikuwa nazungumza vile, na ni kweli kabisa sikuwa namjua Elizabeth Mlacha alikuwa ni nani. Moyoni nilipasuka kwa maumivu ya kuteswa kwa mwanamke ambaye nilikuwa nampenda, na tena alikuwa anateseka kwa jambo ambalo alikuwa halijui kabisa. Benjamin, ni kitu gani hicho? Huyo msichana ambaye wanamuuliza ni nani? Waambie basi, kwa sababu tunazidi kuteseka. Alikuwa anazungumza pale Susan ambaye huyu sasa alikuwa amepasuka kwenye mdomo wake kwa ajili ya kipigo. Kusema kweli kabisa simjui huyo msichana mpenzi wangu. Tunateswa bure tu Susan, hakuna chochote ambacho najua. Nilimsaidia tu ile msichana usiku, lakini simjui kabisa ni nani. Nilikuwa nazidi kuzungumza ukweli ambao ndio umo katika moyo wangu kuhusu mkasa ule. Lakini sasa hakuna ambaye alikuwa amenielewa. Tulitenganishwa na kila mmoja aliingizwa kwenye chumba cha mateso kivyake. Tukielekea tena kule kijijini Mwambisi Mlandizi, Sauti za magari zilikuwa zinasikika huko nje. Magari ya vikosi vya polisi na kikosi maalum kutoka Ikulu vilianza kuondoka kijijini Mwambisi. Elizabeth Mlasha pamoja na yule ambaye alikuwa amejitambulisha kwa Elizabeth kama Mzee Kimaro walishangaa sana kwa pamoja kuona kwamba askari walikuwa wanaondoka. Haraka haraka Mzee Kimaro akaenda kuchungulia nje. Ndio, ni kweli kabisa wanaondoka. Alikuwa anazungumza vile Mzee Kimaro mwenye nywele nyingi nyeupe ambazo zilikuwa zimeshamiri mvi. Elizabeth akasogea mlangoni na kuona kweli kabisa magari yalikuwa yanaondoka. Ondoa mara moja familia yako yote hapa kijijini mzee. Rais hawezi kabisa kushindwa kwenye hili. Upo mpango hapa. Ni lazima tuko na mpango. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth na kisha haraka akarejea kwenye ile sanduku. Msaidie mama kuondoka hapa kijijini haraka sana. Sawa. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth kumwelekezea binti wa Mzee Kimaro. Ni kama vile alikuwa ameshtuka kwamba pengine Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa alikuwa na mpango mzito ndani ya kijiji hiki cha Mwambisi. Elizabeth akamtupia bunduki Mzee Kimaro. Mzee huyo naye akaonyesha umahiri wake wa kuiunga na kuiweka sawa ndani ya siku chache tu. Elizabeth sasa alikubali kwamba mzee huyu ni kweli alikuwa ni mwanajeshi mstaafu katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Changamka, changamka. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth na huku alikuwa ameshikilia M2 karabini mkononi, namna vile ambavyo alikuwa amejitanda isingekuwa rahisi kabisa kujulikana kwamba msichana ambaye alikuwa anasakwa na vikosi vya polisi alikuwa ni yeye. Kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kwake ilikuwa ni flash ambayo alikuwa ameisweka ndani ya nguo yake ya ndani kwenye zipo ndogo ya chupi yake. Ndani ya kichwa chake alikuwa anajua kabisa kwamba kama atafanikiwa kufika maeneo ya picha ya ndege, basi atakuwa amepata msaada kutoka kwa mtu wake ambaye alikuwa amewasiliana naye kwa njia ya simu. Haraka sana yule msichana alimtoa mama yake nje ya kijiji akiwa anatumia mlima mdogo ulioko kando ya kijiji hicho cha Mwambisi, na kisha nyuma yao walitoka Mzee Kimaro akiwa ameificha bunduki ndani ya kiroba. Mbele yake alikuwepo Elizabeth ambaye huyu alikuwa ameificha bunduki ndani ya gauni ambalo alikuwa amevaa. Kijiji kilikuwa kimya tu muda wote mithili ya maji mtungini. Hapakuwa na sauti yoyote iliyogonga ngoma za masikio yao. Hata sauti za mbuzi na kuku hazikupata kusikika kabisa. Kwa hivyo makini kwao ilikuwa ni jambo la kwanza. Lakini ghafla sauti tata ilisikika nyuma ya Mzee Kimaro. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimgutua zaidi kwa sababu ilikuwa ni sauti ya askari wa jeshi la polisi mmoja mwenye silaha mkononi. Alikuwa ni miongoni mwa askari walioachwa na IGP Hassan Kitulo kama mtego wakati alipopokea simu ya dharura ya Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa. Elizabeth alipiga hatua mbili kabla naye kusimama kwa tahadhari kubwa. Nyote mikono juu. Askari huyo ambaye alikuwa amesimama nyuma yao alikuwa anazungumza vile. Mzee Kimaro alizidi kutepeta kwa woga na huku alikuwa anaanza kutetemeka kwa hofu ambayo ilimnyongonyeza haraka mno. Alitetemeka mpaka alitaka kuachia kiroba chenye silaha chini. Yule askari wa jeshi la polisi alikuwa anazidi kumsogelea Mzee Kimaro ambaye alikuwa amempatia mgongo. Elizabeth Mlacha aligundua kwa haraka kwamba kama watatumia muda mrefu kusimama hapo, basi kutakuwa na hatari kubwa ya kukutwa na askari wengine walioachwa hapa kijijini. Bunduki yake aliyokuwa ameificha aliipapasa kama alikuwa anafuta vumbi, na huku alikuwa anaiweka vizuri kutaka kukabiliana na huyo kidudu mtu. Wote walimpatia mgongo askari huyu wa jeshi la polisi ambaye alikuwa amevaa sare kabisa. Hali ya ukimya iliendelea kuwazingira kutoka kila kona. Mapigo ya moyo ya Mzee Kimaro yalikuwa yanakimbia kama saa mbovu, huku yule askari alikuwa tayari amemfikia. Kwanza kabisa alikiona kitako cha bunduki kwenye kiroba. Haraka sana askari huyu alipiga firimbi ya kuita askari wenzake. Pale pale bila kupoteza muda, Elizabeth alichomoa bunduki na kumimina risasi 6 mfululizo ambazo hizi zilikwenda kutua kwenye kifua chake yule askari wa jeshi la polisi, zilimkatisha uhai pale pale. Taharuki ikaanza kutanda kijijini Mwambisi. Mara moja hali ya tahadhari ilianza pale kijijini, huku kundi kubwa la askari wa jeshi la polisi lilikuwa linazidi kuongezeka. Hapakukalika tena hapa kijijini. Walitafuta maficho kando ya zizi la ng'ombe na kujificha ndani ya zizi hilo ambalo lilikuwa limezungukwa na mapipa yaliyokuwa na chakula cha ng'ombe. Kifo cha yule askari wa jeshi la polisi ambacho kilikuwa kimetokea kilichochea hali ya kumsaka Elizabeth. Haraka haraka simu zilipigwa kwenda kwa IGP Hassan.
Naye akaisambaza taarifa hiyo kwa Rais Lucas Mbelwa ambaye huyu alikuwa ofisini kwake muda huu pamoja na washirika wake. Zikatumwa helikopta mbili zenye uwezo wa kusambaratisha kijiji kizima cha Mwambisi bila kujali kama kulikuwa na wanakijiji wasio na hatia ama vipi. Alichokuwa anahitaji kufanya Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa ilikuwa ni kutaka kuficha siri ambayo alikuwa ameibeba Elizabeth Mlacha ndani ya flashi. Kwa sasa njia nyepesi ambayo aliona kwamba itakuwa ni nzuri basi ni kusambaratisha kabisa kijiji chote cha Mwambisi ili Elizabeth afie pia katika shambulio hilo. Helikopta hizo zilitoka mahali ilipo kambi ya kijeshi ya wanajeshi wa anga, zilianza safari ya kuelekea huko Mlandizi katika kijiji cha Mwambisi haraka sana. Wakati helikopta hizo zinaelekea Mwambisi, tayari kikosi kingine kilikuwa kimetumwa na rais kuhakikisha kwamba hakuna ushahidi utakaoachwa. Yaani rais alikuwa anataka hadi hizo helikopta ziteketezwe. Kikosi cha pili kilitoka huko Black Site. Mzee Kimaro alitoa bunduki yake ndani ya kiroba kwa ajili ya kujibu mashambulizi. Elizabeth alizijua mbinu nyingi za kijeshi, kitu ambacho kilimshangaza sana hata Mzee Kimaro mwenyewe. Alikuwa anafyatua risasi kwa mahesabu makali na hakuwa anaruhusu kabisa risasi yake ipotelee hewani. Wanakijiji wa hapa Mwambisi walianza kukimbia kwa fujo huku na huku. Askari wakajikuta walikuwa wanaanza kuwashambulia na kuwaua bila kujua mahali alipo Elizabeth ni wapi. Wakachomoka ndani ya zizi la ng'ombe ili kusudi kukimbia kijiji ambacho kilikuwa kimeshaanza kujaa taharuki ya kutosha. Helikopta ya kwanza ilikatiza kijijini hapo, na dakika 5 baadaye zilikuja helikopta za kivita nyingine kwa ajili ya kuteketeza kijiji chote cha Mwambisi. Elizabeth alimtaka Mzee Kimaro akimbilie mlimani, mahali ambapo pangekuwa salama kabisa kwake. Mabomu mazito yalianza kutupwa ndani ya kijiji cha Mwambisi huko Mlandizi. Moto ulifuka, kijiji kizima kilizizima ndani ya dakika moja tu. Hapakuonekana kabisa hata nyumba moja ama hata mtu mmoja akiwa anakimbia. Helikopta mbili za kivita zilisimama juu ya anga la kijiji, na huku alikuwa anatazama kwa makini kama kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kimesalia. Miili ya wanakijiji ilisambaa kila kona ya kijiji hiki cha Mwambisi. Haikuchukua hata dakika mbili, zile helikopta zilianza kudunguliwa moja baada ya nyingine, na pote pakawa kimya kabisa. Alafu sauti ya helikopta ilisikika ikiwa na pana kukatiza juu ya kijiji, ikatokomea kusikojulikana mara baada ya kufuta kabisa ushahidi. Elizabeth Mlacha alikuwa amefukiwa na mchanga. Tukio zima la kijiji cha Mwambisi kuteketea kwa mabomu lilikuwa limeratibiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lucas Mbelwa, ambaye alikuwa amekalia kiti cha Ikulu akiwa na washirika wake ambao sasa walikuwa na uhakika kwamba walikuwa wameshamaliza kirusi ambaye alikuwa anawasumbua. Lakini sasa bila shaka sote tunajiuliza maswali mengi sana. Imekuwa vipi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lucas Mbelwa amchukie sana Elizabeth Mlacha kiasi kama hiki? Na wakati Elizabeth mwenyewe ametueleza kwamba yeye ni mchepuko wa Mheshimiwa Rais, na ni kwa nini alikuwa amekimbia na flashi hiyo ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anaitaka? Na kwenye hiyo flashi ambayo Elizabeth Mlacha alikuwa nayo, kuna kitu gani ambacho kilikuwa ndani yake kiasi kwamba rais atake Elizabeth auawe? Simulizi yetu inarejea siku 3 zilizopita, ama tunaweza kusema kwamba masaa 72 yaliyopita. Ilikuwa na usiku. Gari ndogo ya kifahari aina ya Mercedes Benz 360 ilikuwa ndani ya uzio wa Ikulu na huku ilikuwa na cheza cheza. Ndani ya gari hilo alikuwamo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Lucas Mbelwa, na alikuwa amekaliwa kwa juu na msichana wakiwa wanafanya mapenzi. Suti ya Rais Lucas Mbelwa ilikuwa imekunjwa na kuwekwa pembeni, na huyo msichana ambaye alikuwa juu yake Rais Mbelwa wakifanya mapenzi alikuwa ni Elizabeth Mlacha. Ufundi wake ukamfanya rais amuulize Elizabeth, ni kitu gani ambacho unahitaji mpenzi? Alikuwa anauliza pale swali Rais Lucas Mbelwa. Elizabeth alikuwa anazidi kukoleza uno tu la kinyaturu. Alikuwa anaikatikia ndizi ya Mheshimiwa Rais kwa fujo kweli kweli. Oh, Eliza wangu wewe ni fundi aswa. Rais Mbelwa alikuwa anazungumza vile na kuzidi kuweseka, na huku gari ilikuwa inazidi kudundika tu.
Mita chache kutoka lilipo gari hili walikuwepo walinzi wa rais waliokuwa na silaha kali za moto, walikuwa na kodolea macho gari hilo. Japo Elizabeth alikuwa anampatia dozi kubwa haswa Rais Lucas Mbelwa, lakini macho yake makubwa yaliyokuwa na kope bandia yalikuwa hayatuli kama bendera. Elizabeth alikuwa anakodoa macho huku na kule, hasa mahali ambapo palikuwa na briefcase. Ghafla sauti ya simu ilikatisha zoezi hilo. Elizabeth akajitosa pembeni na huku alikuwa na mdadisi zaidi mheshimiwa rais. Rais Lucas Mbelwa alipokea simu hiyo. Yes. Sawa, namtuma mtu sasa hivi. Kumbuka kwamba hii ni siri. Alikuwa anazungumza vile mheshimiwa rais, na huku alikuwa na hema sana kwa sababu shughuli ambayo alikuwa ametoka kuifanya na huyu mtoto wa Kinyaturu ilikuwa sio shughuli ya kitoto. Mara baada ya kumaliza kuzungumza hivyo kwenye simu, rais akavalia vizuri. Mara moja walishuka kwenye gari. Kama huko na gari ilivyokuwa inacheza, basi ukiwaona mheshimiwa rais pamoja na Elizabeth Mlacha unaweza sema kwamba hakuna chochote ambacho alikuwa ametoka kufanya. Rais Lucas Mbelwa akajikokota na briefcase yake na kisha waliingia ndani. Ni mgeni wangu huyo, mkaribisha vizuri. Ilikuwa ni sauti ya kibabe ambayo ilitolewa na Rais Lucas Mbelwa, na huku alikuwa anamtazama mke wake ambaye alikuwa amekwenda umri. Alikuwa amesimama mbele ya rais na Elizabeth. Sura ya mke wa rais ilibeba mazito ambayo alikuwa anafanywa na huyu Rais Mbelwa. Sawa baba, alikuwa anazungumza vile mke wa rais, na kisha aliuchukua mkoba wa Elizabeth Mlacha na kwenda nao chumba cha wageni ndani ya Ikulu. Rais Lucas Mbelwa hakuwa akimheshimu kabisa mke wake. Siku zote alikuwa ni mbabe na mkorofi ambaye jambo dogo tu basi alikuwa anamwangushia kipigo kikali mke wake. Mapenzi yake aliyaweka zaidi kwa huyu mchepuko wake Elizabeth Mlacha. Mara baada ya kumaliza kutoa maagizo, alimwambia Elizabeth, nisubiria mara moja, kuna jambo la kiofisi na alimalizia sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa akamtandika busu Elizabeth Mlacha na kisha alielekea ndani ya ofisi yake hapo Ikulu. Ulinzi ndani ya Ikulu ulikuwa ni mkubwa sana. Bado macho ya Elizabeth yalikuwa anaitazama ile briefcase ya mheshimiwa rais kama fisi anapoutazama mnofu. Alishusha pumzi ndefu na kisha aliketi. Walinzi wawili waliokuwa na silaha walikuwa kando yake. Akajichekesha kidogo na kisha aliomba aelekee chooni mara moja. Mlinzi mmoja akaongozana na Elizabeth mpaka mlango wa chooni na kumwacha Elizabeth akiwa anaingia chooni. Mara baada ya Elizabeth kuingia chooni, aliongeza uharaka na umakini, akaelekea chini ya sinki la kunawia maji. Hapo chini alipapasa na kutoa nailoni moja iliyokuwa na kifaa kidogo. Mara baada ya kukiona akakiwasha, kikawa kinawaka taa nyekundu, na kisha alipapasa chini kwenye moja kati ya tairi, akaifunua tairi na kutoa simu ndogo, akaiwasha haraka na kisha kupiga simu hiyo mahari. Yes, Muhonzi, target nambari 1. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth. Mara baada ya kuzungumza akairudisha tena ile simu chini ya tairi na kisha akarudisha kile kifaa chini ya sinki. Haraka sana akafungulia maji, akanawa kidogo na kisha kufunga maji, akatoka na kisha kumwonyesha tabasamu yule mlinzi aliyemsindikiza ambaye bado alikuwa pale nje. Dakika chache baadaye, nje ya Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mita kadhaa tu ilikuwa imesimama pikipiki moja iliyopanda hewani. Alishuka mwanaume mweupe mwembamba aliyevalia miwani ya macho. Umri wake ulikuwa umesogea kidogo mbele ya Elizabeth. Huyu ndiye alikuwa ni Muhonzi ambaye alikuwa amepigiwa simu na Elizabeth Mlacha muda mchache uliopita kutoka hapa Ikulu. Akiwa hapo aliona gari moja ikitoka Ikulu. Ilitoka bila msafara wote ule, naye akawasha pikipiki yake na kuanza kuifuata kwa nyuma. Gari hiyo ndogo nyeusi iliyofungwa vioo vyeusi maarufu kama tinted ambavyo havikuwa vinaonyesha ndani, ilishika barabara ikiwa inatembea kwa mwendo wa kawaida. Haikuwa ni gari ya kawaida, ilikuwa ni gari ambayo inaweza kuzuia risasi. Muhonzi alikuwa anaifukuzia tu gari hii kwa nyuma mpaka ilipofika maeneo ya Kamata. Hapo ilisimama na kisha kupisha treni ambayo ilikuwa inaingia kituo kikuu cha treni. Muhonzi alisimama kando ya gari hiyo na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa katika safari zake za kawaida. Treni ilipomaliza, gari zilianza kufanya safari usiku huo.
Gari ile iliyotoka Ikulu ilikunja kulia na huku ilikuwa inakipatia mgongo kituo cha treni. Ilipofika maeneo ya Pizza Hut ilizama ndani ya maegesho ya hapo Pizza Hut. Muhonzi naye aliingia kwenye maegesho na huku akili yake alikuwa anaiwekeza kutazama ni nani ambaye atashuka ndani ya gari hiyo. Alishuka mwanaume mmoja mnene na huku alikuwa na briefcase nyeusi ambayo alikuwa ametoka nayo Ikulu. Mara alifika mwanaume mmoja na kuichukua na kisha akaingia nayo katika eneo la chini ya jengo hilo la kuuzia pizza. Alafu yule mtu kutoka Ikulu akarejea ndani ya gari na kisha akaondoka katika eneo hilo bila kuonyesha wasiwasi wote ule. Muhonzi alishusha presha yake na mara baada ya wale wanaume kuzama na briefcase, wakatokea wanaume wengine wawili wakiwa na silaha, wakasimama katika eneo hilo la kuingilia katika eneo la chini ya jengo la Pizza Hut. Muhonzi akawasha pikipiki yake na kuondoka hapo, na huku akiwa anawaacha walinzi wakiwa makini katika eneo hilo. Safari ya Muhonzi akiwa na pikipiki yake iliishia kwenye nyumba moja iliyopo Ilala Bungoni. Nje alikutana na Waarabu kadhaa ambao ndio walikuwa na miliki nyumba hiyo ambayo ilikuwa imepakana na nyumba ambayo Muhonzi alikuwa anahitaji kufika. Aliwasalimia na kisha alipaki pikipiki yake ndani ya geti. Dakika 5 baadaye zilimkuta akiwa kwenye chumba kimoja akiwa anatazama karatasi moja nyeupe ambayo ilikuwa na maandishi ya siri. Karatasi hiyo ilikuwa ni mkataba wa makubaliano kati yake Elizabeth Mlacha pamoja na chama cha upinzani cha Twitter, chama ambacho kiliwapatia ofa wakina Elizabeth Mlacha ya zaidi ya bilioni 30 kama tu watafanikiwa kunasa nyaraka za siri za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lucas Mbelwa. Kilikuwa ni kipindi ambacho Tanzania ilikuwa inajiandaa na kampeni za uchaguzi mkuu. Mgombea wa urais wa chama cha upinzani cha Twitter alikuwa anahitaji nyaraka hizo za siri ili kusudi kumuondoa Rais Mbelwa katika madaraka. Na kazi ya kuzipata hizo nyaraka za siri kutoka kwa Rais Lucas Mbelwa walipewa Bwana Muhonzi pamoja na bidada Elizabeth Mlacha. Muhonzi alikuwa na kichwa chake mahali zilipo nyaraka za ufisadi na mauaji ya Rais Lucas Mbelwa ilikuwa ni kizungumkuti kupafikia, japo alikubali hiyo ofa kwamba watafanya kazi na kupewa kitita cha pesa nyingi sana za awali, lakini bado hapakuwa na dalili ya wao kufanikiwa. Na kama hizo nyaraka zingepatikana, basi huyo mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha upinzani anaweza kushinda urais, kwa sababu rais wa sasa atakuwa katika kashfa nzito. Tukirejea tena huku Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Mkuu zimefika tayari. Alikuwa anazungumza vile mwanaume mmoja mweusi akiwa amesimama mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Lucas Mbelwa. Kazi nzuri sana. Hakikisha kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo kimepangwa. Sawa sawa. Sawa Mheshimiwa Rais. Mtu huyo alikuwa anaitikia vile kisha aliondoka zake ofisini. Heka heka ndani ya Ikulu zilikuwa ni kubwa sana kwa muda huo. Ingia toka zilikuwa ni nyingi sana kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda kama vile ambavyo limepangwa. Rais Lucas Mbelwa alishusha pumzi ndefu na kisha akajigeuza geuza kama chapati juu ya kiti ambacho alikuwa amekalia. Kando palikuwa na chupa ya mvinyo, akaivuta na kisha kumimina kiasi kidogo, na kisha alipiga funda zito kabla ya kuachia sauti ya kupita kwa mvinyo huo ambao haukuwa umeshakachuliwa. Zaidi ya dakika 60 sasa zilikuwa zimepita. Elizabeth Mlacha alikuwa ameketi sebuleni akiwa anamsubiria tu Mheshimiwa Rais Mbelwa atoke ofisini kwake. Walinzi walikuwa na mkodolea macho huyo mrembo ambaye alikuwa amefanywa kuwa mchipuko wa Rais Lucas Mbelwa. Akiwa hapo, mke wa Rais Mbelwa aliufungua mlango na kisha akampatia ishara fulani tata sana Elizabeth, na kisha Elizabeth akaijibu kwa ujanja bila hata waziri kustuka. Usamani jamani, nilikuwa nataka kuelekea chooni tena. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth na huku alikuwa amelishikilia tumbo lake dogo. Walinzi walipeana zamu. Mmoja akamsindikiza Elizabeth mpaka kwenye mlango wa choo. Usalama ndani ya Ikulu ulikuwa ni wa kutosha bila kujalisha kwamba huyu alikuwa ni kimada wa rais. Bado alikuwa anatakiwa kufuatiliwa vile vile. Elizabeth alipofika chooni haraka sana alifanya kile ambacho kilikuwa kimempeleka huko.
Akatoa ile simu na kile kifaa maalum cha kunasa mawasiliano. Bila kifaa hicho, unapoingia Ikulu huwezi kabisa kuitumia simu yako kufanya mawasiliano kutoka ndani kwenda nje ama hata kutoka nje kwenda ndani. Rais Lucas Mbelwa alihakikisha hata mke wake hawasiliani na mtu yoyote ule. Elizabeth alipowasha tu simu, mara moja simu ilianza kuita. Halo Muhoozi. Alikuwa anaita vile Elizabeth. Yes Elizabeth. Ulikuwa unajibu vile upande wa pili wa simu. Vipi, umeshafanikiwa kujua mahali ilipohamishwa ile briefcase? Yes, nimeshajua. Ni Pizza Hut. Inaonyesha wazi kabisa kwamba rais anaficha vitu vingi sana huko. Alikuwa anazungumza pale Muhoozi kutokea upande wa pili wa simu. Ghafla mlango wa chumba cha choo uligongwa. Nitakupigia baada ya muda kidogo Muhoozi. Elizabeth alikuwa anazungumza vile, kisha haraka haraka akarudisha vitu mahali ambapo vilikuwa. Akajiweka sawa na kisha alikwenda kufungua mlango. Alikutana na sura ngumu ya mlinzi wa Ikulu. Mheshimiwa Rais anakuhitaji. Alikuwa anazungumza pale huyu mlinzi. Elizabeth akaitikia kwa kichwa na kisha taratibu kwa mwendo wa kinyonge alitembea, na huku alikuwa amevalia viatu vyake virefu. Alikuwa ameitwa ofisini kwa Rais Lucas Mbelwa. Rais Mbelwa alikuwa dhaifu sana kwa Elizabeth Mlasha. Alikuwa anauthibitisha ule msemo wa Waswahili wanaosema kwamba penzi ni kitovu cha uzembe. Japo rais alikuwa na nguvu sana ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kitengo cha usalama wa taifa kilipanga kumuulia mbali Elizabeth Mlasha, wakiamini kabisa kwamba udhaifu wa rais kwa msichana huyo unaweza kusababisha nchi kuingia kwenye hatari. Rais alikuwa anaifahamu vizuri kabisa taarifa hiyo. Elizabeth mpenzi, Mheshimiwa Rais alikuwa anaita vile. Abe. Elizabeth alikuwa anaitika vile kwa madaha kwa sauti yake kama Wema Sepetu. Ukimwona unaweza fikiria kwamba ni msichana dhaifu sana, lakini alikuwa na wasifu mkubwa mno na wa kutisha. Akiwa na umri wa miaka 21 tayari alikuwa amezunguka takriban mataifa 6 ikiwemo Iraki, Uingereza pamoja na Jamhuri ya Ireland. Elizabeth alikuwa amehitimu mafunzo maalum ya ujasusi, ujeshi na mapigano ya judo na karate pia. Ni wachache sana walikuwa wanamtambua huyo msichana kwamba alikuwa anafanya kazi kama jasusi wa kukodiwa. Mikono yake alikuwa ameweka kwa adabu mbele ya Rais Lucas Mbelwa, na huku dimpozi zake zilikuwa zinachanua vyema kabisa mashavuni. Rais alikuwa na kichwa na kisha kuzungumza. Unatakiwa kuondoka Tanzania ndani ya siku 2 zijazo. Tayari kila kitu kiko sawa kwa ajili yako, na utakwenda mapumzikoni Scotland. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, na kisha alivuta pumzi zilizoambatana na mafua kwa mbali, akasugua pua yake na kutulia. Nitakwenda pamoja na wewe huku au? Hapana. Utaishi huku hadi pale nitakapokuambia urejee Tanzania. Nafanya hivi kwa ajili ya usalama wako Elizabeth. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa. Elizabeth hakutaka kabisa kuonekana kushangaa sana. Alionyesha tabasamu ambalo lilikuwa limeshanua vyema kabisa usoni mwake. Meno yake mawili ya mbele marefu yalionekana vizuri. Akapewa pasipoti na taarifa nyingine muhimu. Akaitwa dereva ambaye atamchukua Elizabeth mpaka makazi ya siri kabla ya kuanza safari ya kuelekea huko Scotland. Akapewa kadi maalum kwa ajili ya matumizi atakapokuwa huko Scotland, na rais akamaliza kwa kumwambia, na hii ni safari ya siri ya Elizabeth, sawa? Hakikisha unaishi kwa siri kubwa sana ukiwa huko. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, na kisha Elizabeth alichukuliwa na dereva kuelekea nje. Akakutana na mke wa rais mlangoni, akampatia Elizabeth mkoba na kisha akamwambia, na kutakia mafanikio mema. Alikuwa anazungumza pale mke wa rais, na huku Elizabeth alikuwa na tabasamu. Elizabeth akajibu asante, na kisha waliondoka hapo akiwa na gari ndogo nyeusi Toyota Crown. Safari ya Elizabeth ilikuwa ni asiri sana kuelekea huko Scotland.
Tukielekea tena upande wa pili kule kwenye sehemu ya siri, ama tunaweza kuiita the black site, kijana wetu Benjamin alikuwa katika maumivu makali sana. Mnanitesa, mtaniua bure tu, lakini hakuna chochote ambacho nakijua. Chozi jeusi lilikuwa linashuka kutoka machoni mwangu. Wingu zito lilikuwa limetanda ndani ya maisha yangu. Kusema ukweli kabisa, yalikuwa ni masaa machache yaliyojaa mateso makubwa sana. Nilikuwa nalazimishwa kuzungumza kwamba nilikuwa najua nini kuhusu M21. Mara ghafla mlango ulifunguliwa. Nilitupiwa kipande cha gazeti na kisha mlango ulifungwa tena. Wakati maumivu ya kidole yakiwa yanazidi kukolea, nilikuwa natakiwa kujivuta kwa ajili ya kuchukua kile kipande cha gazeti ambacho nilikuwa nimetupiwa. Nilijivuta kwa shida mpaka nilipokifikia. Kwenye gazeti hilo nilikutana na habari mbaya sana ambayo ilinifanya nipepese macho yangu. Mtoto wangu wa kiume aliyekuwa anaitwa Nathani alikuwa amepotea. Gazeti hilo lilikuwa limeandika taarifa hiyo ya kupotea kwa mtoto wangu Nathani. Na kusema kweli kabisa, lilikuwa ni pigo kubwa sana kwangu, zaidi ya hata ya kunaswa kwa mpenzi wangu Susan. Kidogo pumzi zikaanza kunibana kwa mshtuko. Watu hawa walikuwa wamefanya makusudi kabisa ili kuzidi kunitisha. Na kwa sababu tayari walikuwa wameshamnasa mpenzi wangu Susan, sikuona kama ilikuwa ni maajabu kwamba watakuwa wamemnasa na mtoto wangu Nathan pia, ambaye umri wake ulikuwa ni miaka 5, ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam kizuiani kwa bibi yake. Kusema kweli kabisa, roho iliniuma mara tatu zaidi ya maumivu ya kawaida. Nililia kwa uchungu sana. Niliteswa na kuteseka tena kwa jambo ambalo hata sikuwa najua. Nilikuwa natamani masaa yangerudi nyuma ili kusudi nisimpatie msaada tena yule msichana aliyeitwa Elizabeth Mlacha, kwa sababu huruma yangu ya kumsaidia pale barabarani wakati nikimwona akiwa anakimbia ndio iliyoniponza na kunileta katika msaala mkubwa kama huu. Lakini sasa hayo yote hayakuwa yanawezekana tena. Tukirejea tena upande wa pili, huku katika kijiji cha Mwambisi, dakika kama 20 mara baada ya shambulio, kijiji chote kilikuwa kinafuka moshi. Hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaonekana zaidi ya moshi na moto tu. Miili mingi ya watu iliyofumuliwa na mabomu ilikuwa imetapakaa kila kona ya kijiji. Hapakuwa tena na sura ya kijiji. Palikuwa kimya kabisa, na kwa mbali ikasikika sauti ilikuwa inagonga masikio ya Elizabeth ambaye huyu alikuwa amefukiwa na mchanga. Sauti hiyo iliambatana na fukua fukua. Sekunde chache baadaye Elizabeth aliibuka kama mzimu, na huku alikuwa na hema kwa nguvu. Macho yake yaliyopukutisha mchanga yalikutana na mzee Kimaro ambaye alikuwa anamtazama. Twende haraka, wanarudi wale. Alikuwa anazungumza pale mzee Kimaro, na huku alikuwa ameshikilia bunduki mkononi. Elizabeth mwenye wengi akajikuta alikuwa anasimama kwa kupepesuka, na huku alikuwa anapepesa macho yake huko na kule. Masikio yake yalikuwa yakipiga firimbi. Mzee Kimaro alimvuta na kisha alianza kusogea mlimani. Muda huo pia magari ya kijeshi yalikuwa yanafika hapo, na ilikuwa inaongozwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Conrad Zuberi. Taratibu akili yake Elizabeth ilianza kukaa vizuri. Akapata nguvu ya kumuhimiza mzee Kimaro afanye haraka wafike kule mlimani. Dakika kama 15 tu ziliwatosha kufika kule mlimani na kujificha huko. Jua lilikuwa linaendelea kuwaka kwa fujo sana mchana wa leo. Magari ya jeshi yaliyojaza askari yaliingia pale kijijini Mwambisi, na hapo yalikuwa yanasindikizwa na chopa za kijeshi pia. Elizabeth akamvuta mzee Kimaro, wakaushusha mlima kwa upande wa pili, na taratibu walianza kukaribia eneo la picha ya ndege. Vikosi vya kijeshi vilikuwa vinazidi kumiminika zaidi. Rais alituma kikosi cha siri kuhakikisha kwamba wanatafuta masalia ya Elizabeth Mlacha. Ni kweli kabisa kila kitu kilisambaratika hapa kijijini Mwambisi, lakini bado rais alikuwa anahitaji kupata uhakika kwamba alikuwa ameshamuulia mbali Elizabeth Mlacha. Tukio hili lilianza kutajwa kwamba ni tukio la ugaidi. Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama alikuwa wa kwanza kulitamka hilo mbele ya vyombo vya habari. Hali ya tahadhari ikaimarishwa kila kona, hasa barabara ambazo zilikuwa zinaingia Dar es Salaam, yani barabara ya Bagamoyo pamoja na Morogoro. Elizabeth pamoja na mzee Kimaro wakazidi kukata nyika ili wafike eneo la picha ya ndege, mahali ambapo alikuwa anaamini kabisa kwamba ndiyo kungekuwa na msaada.
Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kumwacha mzee Kimaro ambaye alikuwa amejitolea kumsaidia Elizabeth muda wote. Kwa sasa ilibidi waongozane. Tukielekea tena upande wa pili kule The Black Site, ama katika sehemu ya siri ya mateso, ghafla sauti ya kiatu ikionyesha mtu alikuwa anaingia nilisikia wakati nikiwa nimeketi sakafuni katika chumba hicho, na kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa na mwanga hafifu na mbu alikuwa ananing'ata tu. Black Site ni eneo nyeti ambalo hata sikujua kabisa ilikuwa ni saa ngapi. Sikuwa naona mwanga kutoka nje zaidi ya taa ambazo zilikuwa zinawaka masaa 24 humo ndani. Masikio yangu yalikubaliana na ubongo kwamba sauti hiyo ilikuwa inakuja katika chumba ambacho nilikuwepo mimi. Nilinyanyuka haraka na kisha kusimama. Hisia zangu zilikuwa zinaniambia ukweli. Mara sauti ya kufunguliwa kwa geti la chumba ilisikika. Hapo nikaiona sura ya yule mwanamke aliyekuwa anakuja kunihoji mara kwa mara. Ni yeye peke yake ndiye ambaye alikuwa ananionyesha sura yake, wakati watu wengine wote walikuwa wanakuja wamevaa maski usoni. Nilimeza fundo zito la mate lililojaa haraka na shauku ya kutaka kuzungumza. Mara akanitupia karatasi mbili za kaki ambazo zilikuja kuanguka chini kando ya mguu wangu uliokuwa na damu ambayo ilikuwa imeganda. Nikaruhusu macho yangu kutazama chini, na huku mkononi nilikuwa na kipande cha gazeti. Nilipepesa macho yangu na huku nilikuwa natazama karatasi hizo zilizoambatana na picha mbili. Nilitumia sekunde chache za ukimya nikiwa najaribu kuzielewa hizo picha mbili. Yule msichana alikuwa amesimama tu pembeni ananitazama. Niligundua kwamba zilikuwa ni picha ambazo zilikuwa zimepigwa eneo lenye kufuka moshi. Hata sikujua kabisa ilikuwa ni wapi. Ni kwa nini umenitupia hizi picha? Nilikuwa namuuliza vile swali yule mwanamke. Aliufunga mlango wa chumba changu. Sikuwa na wasiwasi kabisa kwamba hatukuwa wawili pale, kwa sababu kulikuwa na kamera juu ya ukuta. Kwa hivyo kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanatuona huku waliko na kutusikiliza pia. Unayemtetea na kumlinda ameangamiza kijiji chote cha Mwambisi huko Mlandizi. Dakika chache tu zilizopita. Amewaua wanakijiji wote na kutokomea. Uko tayari kuingizwa katika kesi ya ugaidi pia na wewe? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanamke. Ikanilazimu sasa kuzirejea zile picha na kisha nikanyanyua kichwa changu na kumkunja ndita iliyojaa mshangao wa aina yake. Yule msichana? Nilikuwa namuuliza pale swali. Ni Elizabeth Mlacha. Ni kitu gani ambacho unafahamu kuhusiana na yeye? Benjamin, hivi ninavyozungumza na wewe imeshatoka amri ya kuuawa kwako mara tu baada ya haya mahojiano. Alikuwa anazungumza pale yule mwanamke aliyevalia suruali ya kitambaa na shati jeupe. Kichwani alikuwa na rasta za kuunga. Moyo wangu ulizima ghafla. Hofu iliutapaka mwili wangu wote kutoka kila kona. Hata pumzi zangu zilijaa ubaridi wa hali ya juu. Nilikuwa nawaza kuhusiana na kifo. Nilikuwa nawaza kuhusiana na mtoto wangu Nathani pamoja na wengine ambao ninawaacha nyuma yangu. Hakuna mtu yoyote ambaye ataipata maiti yangu na kuizika. Nitafutwa na hapatakuwa na kumbukumbu zangu zozote zile. Kusema ukweli kabisa, hilo nilikuwa naliwaza mno, na nilimaliza dakika moja nzima nikiwa natoa jasho jingi kwa kuliwaza hilo. Ndio, kuna kitu ambacho najua kuhusu yeye. Nikajikuta nilikuwa nazungumza vile kwa kuropoka. Sikuwa nataka kuuawa ndani ya lile jumba ambalo hata sikuwa nalijua. Akili yangu ikanituma kuzungumza uongo ili kusudi ninunue muda wa kuendelea kuishi. Nililiona tabasamu mbele ya macho ya yule mwanamke. Ni kitu gani ambacho unajua kuhusu Elizabeth Mlacha Benjamin? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanamke. Nilifuta jasho. Nilikuwa nimeshakata tamaa ya maisha. Kama tayari ilikuwa imetolewa amri ya kuuawa kwangu, basi isingekuwa rahisi kabisa nikaendelea kuishi mara baada ya hapa. Nilikaa kimya kwa muda bila kumpatia jibu lolote huyo mwanamke, na huku nilikuwa nafikiria nimweleze kitu gani wakati nilikuwa sijui chochote kile kuhusiana na Elizabeth Mlacha.
Ukimya wangu ukamfanya apenyeze tena swali jingine. M21 iko wapi? Lilikuwa ni swali tata ambalo lilipenya kwenye ufahamu wa akili yangu, likanizindua kutokea kwenye bumbuazi. Bado nilikuwa kimya tu, licha kwamba swali hilo lilikuwa limenizindua. Mara wakaingia wanaume wawili na kisha kunitoa pale, kwa sababu nilikuwa siwezi kabisa hata kutembea mara baada ya kukatwa kidole. Safari hii nilipelekwa kwenye chumba cha mahojiano. Bado palikuwa na ukimya wa hali ya juu kabisa. Hata funda langu la mate nilikuwa nalisikia likishuka kwenye koo langu. Niliketishwa kwenye kiti na wale wanaume, na kisha walitoka na kutuacha tukiwa wawili tu. Niliangaza huku na kule, hapakuwa na kamera yoyote ile. Yule mwanamke aliketi kwa utulivu sana, akanitazama na huku alikuwa anapepesa kope zake. Aliendelea kunitazama kwa sekunde kadhaa mbele kabla ya kutamka neno la kwanza. Benjamin, kama utafanikisha kusema ilipo M21, basi utasalimisha maisha yako wewe na maisha ya mtoto wako pia. Sina muda wowote wa kuchezea. Alikuwa anazungumza pale mwanamke huyo. Nilivuta midomo yangu iliyokuwa na tafakari nzito ya kwamba nizungumze kitu gani. Ni kule msituni. Nilizungumza vile kwa kuropoka. Nilipiga mahesabu ya haraka haraka ya kutaka kuropoka, japo nilikuwa najua kabisa kwamba haitokuwa rahisi. Moyoni nilikuwa naamini kabisa kwamba bado Elizabeth Mracha yuko kule kule msituni pale pale ambapo nilikuwa nimemwacha. Kutokana na ule msako ambao alikuwa anasakwa, asingaliweza kabisa kupiga hatua yoyote kusonga mbele. Ndio hiyo M21 iko pale msituni au? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanamke kwa shauku kubwa sana. Nilimtikisia kichwa changu tu kukubali. Haraka haraka alipiga simu mahali na kuagiza watu waje kunichukua. Wakaingia wanaume wawili, na mara baada ya sekunde chache nilikuwa tayari nimefunikwa na mfuko mweusi. Eneo lile halikutakiwa kabisa kujulikana lilipo. Nilisukumwa na huku nilikuwa naisikia sauti ya helikopta. Nikajua kabisa kwamba walikuwa wananirejesha tena kule msituni, kama ambavyo nilikuwa nimewaambia kwamba hiyo M21 iko huko msituni. Kwanza sikuwa najua kabisa hata hiyo M21 kilikuwa ni kitu gani. Lakini kile ambacho nilikuwa nataka ilikuwa ni kuangalia uwezekano wa kunusuru maisha yangu kwanza. Na kwa namna vile ambavyo alivyonitendea ndani ya Black Site, nilikuwa najua wazi kabisa kwamba kifo kilikuwa karibu kuja, na sio kwa upande wangu tu, hata kwa upande wa mpenzi wangu Susan pamoja na mtoto wangu Nathan pia. Sauti ya helikopta na upepo uliotokana na panga boy vilikuwa vinazidi kuwa karibu zaidi. Mara nikasukumizwa ndani ya helikopta na kisha dakika hiyo hiyo ikaruka kutoka Black Site. Nilianza kutumia taaluma yangu ya urubani kuhesabia baadhi ya vitu, mfano dakika pamoja na mitembeo ya helikopta ili kusudi kujua ni wapi ambapo tulikuwa tumetoka. Mpango wangu ulikuwa ni kukimbia msituni, kwa sababu kama hawatoipata M23 kama ambavyo nilikuwa nimewaambia, basi wataniua kama ambavyo nilikuwa nimeambiwa kwamba Mheshimiwa Rais wa Tanzania alikuwa ametoa amri kwamba mimi nife. Nilitumia zaidi hisia zangu kutambua. Baadaye wakaniondoa ule mfuko usoni. Helikopta ilikuwa juu sana kiasi kwamba kama nitajirusha kutoka juu hadi chini, basi sintokuwa hai tena. Wazo langu lilikuwa linazidi kupiga kelele ndani ya akili yangu. Mara wakanifunga kamba mikononi, na hiyo ilikuwa ni sawa na kuyeyusha ndoto zangu ambazo zilikuwa zimechipua ghafla. Wakalizika zoezi langu la kutaka kutoroka. Nilichokuwa nakiona chini ilikuwa ni msitu mnene sana. Nilifanikiwa kupiga mahesabu vyema kabisa na kujua uelekeo wa eneo ambalo nilikuwa napatiwa mateso. Niliwaza kuhusu mpenzi wangu Susan ambaye nilikuwa nimemwacha kule kwenye mateso. Akili yangu ikajaa ujasiri wa kufanya zoezi langu pia. Nilipepesa macho yangu kulia na kushoto. Kote kulikuwa na askari wenye bunduki mikononi. Nilizivuta pumzi vizuri kwa sababu kuufikia ulipo mlango wa kutokea ilikuwa ni kitendo cha hatua mbili, hatua ambazo ziliwatosha wale askari kunifyatulia risasi na kunimaliza. Ni bora nife kishujaa Kuliko kuendelea kubaki kusubiria kifo changu kikiwa kinakuja. Nafsi yangu ilinisemesha kauli hiyo kwa sauti ya juu. Midomo yangu ilianza kucheza huku sauti nyingine ya kifo ilikuwa inanipigia kelele. Mikono yangu haikuweza kabisa kufanya chochote kile isipokuwa kushikiliwa na zile kamba ngumu ambazo walikuwa wamenifunga. Hali ya hewa iliniambia kwamba tulikuwa juu kabisa. Kila nilivyokuwa najaribu kuchungulia chini, nilikuwa natishwa kupigwa risasi. Nilizuga kidogo wakati helikopta inabadilisha uelekeo na kulalia upande mmoja. Mimi nikajinyanyua haraka na kujirusha kutoka juu kabisa ya helikopta, na huku nikiwa nimefungwa vile vile kamba mikononi. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 4 ya Msala. Mimi naitwa Felix Mwenda. Kijana wetu Benjamin amejirusha kwenye helikopta. Itakuwa vipi? Atakuwa salama ama namna gani? Na ni vipi kuhusu mpenzi wake Susan pamoja na mtoto wake Nathani huko kwenye jumba la mateso The Black Site? Majibu yote tutakuwa nayo katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4. Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi hii inaitwa Msala. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa tumefahamu sababu ya Elizabeth Mlacha kutafutwa na rais ili kusudi auawe, kwamba ni kutokana na kukimbia na dokumenti muhimu za Rais Lucas Mbelwa, ikiwa ni kazi waliopewa kwa ahadi ya malipo ya zaidi ya bilioni 30 za Tanzania. Lakini huko upande wa pili, kijana wetu Benjamin Kingai alikuwa katika wakati mgumu sana. Watesi wake walikuwa wanaamini kabisa kwamba yeye alikuwa anamjua vizuri kabisa binti Elizabeth Mlacha, wakati sio kweli. Na sasa mpango wake ulikuwa ni kujirusha tu kwenye ndege ili kusudi ajaribu kuokoa maisha yake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nilipepesa macho yangu kulia na kushoto, kote kulikuwa na askari waliokuwa na bunduki mikononi mwao. Hali ya hewa iliniambia kwamba tulikuwa juu kabisa, na kila pale ambapo nilipokuwa najaribu kuchungulia chini, nilikuwa natishwa kupigwa risasi. Nilizuga kidogo wakati helikopta inabadilisha uelekeo na kulalia upande mmoja. Mimi nikajinyanyua haraka na kujirusha kutoka juu ya helikopta nikiwa nimefungwa kamba mikononi vile vile. Chini niliona kulikuwa na maji mengi yaliyotuama, ni kama ziwa ama bahari ama mto ama hata bwawa kubwa hivi. Akili yangu haikuweza kabisa kung'amua kwa haraka, ilikuwa ni kama bahati kwangu. Nilizama ndani ya maji nikaibukia juu nikiwa nakunywa vikombe vya maji vya lazima. Kutokana na ile kamba ambayo nilikuwa nimefungwa mikononi, niliona kifo kilikuwa mbele yangu kabisa, na huku pumzi zilikuwa zinaanza kunisaliti kwa sababu sikuwa na utulivu. Huku ile helikopta ilikuwa inaanza kusaka sehemu ya kutua ili kusudi wale watu wanifuate pale ambapo nilikuwa nimerukia. Nikazama tena ndani ya maji mithili ya jiwe, nikafika mpaka chini ya maji kabisa. Kumbukumbu zangu za utoto na maisha yangu niliyoishi miaka iliyopita, vyote vilianza kuonekana mbele ya upeo wa macho yangu. Ilikuwa ni dalili ya kwamba nilikuwa naelekea kufa maji. Nilifumba macho yangu kwa sababu sikuwa na namna ya kufanya isipokuwa kufa tu. Nilishtuka sana kusema ukweli. Macho yalinitoka. Nilikuwa natazama jua kali la utosi ambalo lilikuwa linawaka. Nilikuwa nahisi labda pengine nilikuwa nimeshakufa. Nilikuwa natamani hata kulia. Ghafla nikasikia ile helikopta ilikuwa na randaranda juu katika eneo ambalo nilikuwa nimedondokea, na eneo hilo lilikuwa limezungukwa na miti mirefu, kwa hivyo haikuwa ni rahisi kwa wao kushuka mahali pale. Ndipo sasa akili yangu iliponekana kugundua kwamba nilikuwa sijafa. Mtu mmoja alikuwa ananivuta kuelekea nje ya yale maji, ndiye ambaye aliyeniibua kutokea kule chini ambako nilikuwa nimezamia.
Alinivuta haraka haraka kama vile mtu ambaye alikuwa anajua ni kitu gani ambacho alikuwa anafanya. Akili haikutaka kabisa kuendelea kufikiria. Macho pia yalikataa kabisa kumtazama yule mtu kujua alikuwa ni nani. Sikujua kabisa kama alikuwa ni askari ama alikuwa ni mtu wa namna gani. Kitu pekee ambacho nilikuwa nimebakiwa nacho katika mboni za macho yangu, nilikuwa naona tu mgongo wake wenye makovu kadhaa. Tukielekea tena upande wa pili huko kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Lucas Mbelwa. Huko kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Shit. Unasemaje? Alikuwa anauliza vile swali Rais Mbelwa, na mbele yake alikuwa amesimama IGP Hassan Kitulo. Mheshimiwa Rais, ni masaa matatu sasa hawajafanikiwa kabisa kupata mwili wake. Inavyoonyesha ni kwamba kuna mtu amemsaidia na kumficha kwa siri sana ndani ya msitu. Na kibaya zaidi ni katika msitu wa Magoroto Muheza mkoani Tanga. Alikuwa anazungumza vile IGP Hassan Kitulo, na huku sura yake ilikuwa imemea woga wa hali ya juu kabisa. Mshenzi kabisa wewe. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Mbelwa, na kisha akamtandika kofi IGP Hassan Kitulo. Elizabeth Mlacha haijulikani kabisa kama amekufa ama bado yuko hai. Mtu pekee anayeweza kuisema ilipo M21 ni yeye, na mmeshampoteza kiurahisi kabisa kama hivyo. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, na kisha akashushia na mvinyo mkali ambao ulikuwa unamsaidia kusukuma siku. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwao. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anajua Benjamin Kingai alikuwa amepotelea vipi msituni. Msitu wa Magoroto ni miongoni mwa misitu iliyokuwa na maajabu makubwa sana. Ulikuwa ni msitu wa kutisha sana ambao watalii kadhaa waliwahi kutoweka na wasijulikane kabisa mahali ambapo walipo mpaka leo hii. Watalii hao walikuwa wametokea nchini Uturuki. Kwa kipindi hicho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Lucas Mbelwa, ambaye ndio alikuwa madarakani, alishirikiana na serikali ya Uturuki kuwatafuta sana hao watalii waliopotea, lakini hawakuonekana tena. Na hata zaidi ya askari 60 waliotumwa huko msituni nao walitoweka vile vile. Msitu huo ukapewa jina la msitu wa maajabu. Hakuna binadamu ambaye alikuwa anaweza kuishi katika msitu huo, na inaaminika wazi kabisa kwamba mizimu pamoja na majini ndio wanaishi katika misitu hiyo. Mheshimiwa Rais, operesheni ya kuhakikisha kwamba Benjamin anapatikana imeshaanza kwa helikopta kuzunguka juu ya msitu na kumulika taa. Naamini kabisa kwamba chini ya masaa 24 yajayo basi Benjamin Kingai atakuwa ameshapatikana tayari. Alikuwa anazungumza vile IGP. Rais Mbelwa aliumaanisha meno yake asijue kabisa atazungumzia kitu gani. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amechanganyikiwa vya kutosha. Usiku tayari ulikuwa umeshaingia. Rais alipoa kidogo na kisha alitupa macho yake ukutani. Una masaa 24 tu kuanzia sasa ya kuendelea kuwa IGP. Kama hautofanikiwa kumpata yule mwanaharamu, basi acha kazi huko huko utakakokuwa. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira sana Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa anashupaza shingo yake ndefu iliyopamba kwa cheni ya silver ambayo ilikuwa inang'aa. IGP Hassan Kitulo alitoa heshima kwa Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa na kisha aliondoka pale Ikulu. Muda ule ule Rais Mbelwa akaelekea kwenye moja kati ya chumba kilichopo mita kadhaa kutoka kwenye ofisi yake. Alipoingia humo ndani akaufunga mlango kwa funguo na huku alikuwa anatembea kwa jaziba. Ndani ya chumba hicho alikuwemo mke wake ambaye alikuwa amepigika vya kutosha. Alikuwa anamwagika damu usoni na huku alikuwa sakafuni. Jicho lake moja pia lilikuwa limevimba. Nywele zake pia kichwani zilikuwa timtim. Na wewe hapo ndio chanzo. Umeuza ramani ya Ikulu, si ndio manake? Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa kwa hasira sana, na huku alikuwa amemnyanyua mke wake. Alikuwa ameshikilia nywele zake na kisha akampatia ngumi moja ya uso. Utaniua. Lakini kifo na maisha yangu vitaandika historia mpya katika nchi hii ya Tanzania. Alikuwa anazungumza vile huyu mke wake, na huku alikuwa anatoa udenda ulioambatana na damu nzito sana. Na kama unafikiria kwamba umeshinda katika hili, Basi nakwambia ukweli kabisa kwamba hiki ni kipindi cha pili cha mchezo. Wanaharamu wote wanaoshirikiana nao nitawatia nguvuni, na huo ndio utakuwa ni mwisho wako na wewe pia. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa, na kisha akamsukumiza mke wake na kumgongesha ukutani, na kisha kwa hasira akaondoka ndani ya chumba hicho. Tukirejea tena siku tatu zilizopita, yani masaa 72 yaliyopita, na kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho tuliona kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lucas Mbelwa alikuwa anamsafirisha mchepuko wake Elizabeth Mlasha kuelekea nchini Scotland. Na Elizabeth Mlasha pamoja na Bwana Muhonzi wao walikuwa na mpango wa kuiba dokumenti fulani ambazo rais alikuwa nazo. Masaa 72 yaliyopita ama siku tatu zilizopita, gauni fupi lenye kuwakawaka lilikuwa linasindikizwa na dereva mmoja kuelekea ndani ya gari. Walinzi wa kutosha walikuwa na watazama pia. Msichana mrembo Elizabeth Mlasha aligeuka na kuitazama Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kisha moyoni akajisemea, moto ukishawaka basi mtauzima kwa kasi sana. Alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe Elizabeth, na kisha alitabasamu, halafu akazama ndani ya gari. Akaufungua mkoba wake. Ndani kulikuwa na flash moja ya chuma. Mke wa Rais Lucas Mbelwa ndiye aliyeweka ile flash kwenye mkoba wa Elizabeth. Ndani ya mkoba huo pia kulikuwa na karatasi. Aligeuza na kisha kuanza kuisoma. Binti, najua kwamba una jukumu zito sana, lakini hauna budi. Nimefanya haya yote kwa sababu ya mateso ambayo yanapitia. Nimekubali kuvujisha taarifa hizi nyeti ili kusudi rais atoke madarakani. Tambua kwamba kama utashindwa, basi vifo vyetu havitakuwa na maana yote ile. Huo ulikuwa ni ujumbe mfupi ambao Elizabeth alikuwa anausoma, na mwandikaji wa ujumbe ule alikuwa ni mke wa Rais Lucas Mbelwa, na alikuwa ameuandika na kisha kuweka ndani ya mkoba huu wa Elizabeth. Msichana Elizabeth Mlasha alimeza funda zito la mate na kisha alikumbuka vizuri kabisa jinsi alivyokutana na mke wa rais kwa mara ya kwanza kabisa. Mpaka sasa wanaonekana kushirikiana kwenye mission ya kumwangusha Rais Lucas Mbelwa ambaye ni mume wake na huyo mke wa rais. Elizabeth anakumbuka kwamba alianza kusikia mlio wa simu ikiita ikiwa ni asubuhi moja iliyojaa ukungu wa kutosha ndani ya jiji la Mwanza. Elizabeth alikuwa hapa Mwanza kwa mapumziko. Alikuwa ndani ya hoteli ya nyota 5 iliyo kando ya ziwa. Macho ya msichana huyu yaliyokuwa yamejaa usingizi yalianza harakati ya kufunguka ili kusudi kuisaka simu yake ambayo ilikuwa inaita. Haraka sana alinasa simu hiyo ikiwa inakaribia kudondoka kutoka juu ya meza ndogo. Mtetemo ulisukuma simu mbali kidogo. Alimtazama mpigaji. Haikuwa ni namba ambayo alikuwa anaijua. Akiwa kwenye tafakari aipokee ama asipokee, simu ilikata. Elizabeth alipiga mwayo. Akili yake ilikuwa imeshaamua kuachana kabisa na usingizi. Alifikiria kuketi. Mara kidogo simu yake ilianza kuita tena kwa mara ya pili. Akiwa anajiweka sawa, haraka aliipokea na kisha kuitupia sikioni. Nani? Alikuwa anauliza pale swali Elizabeth mara baada ya kupokea simu hiyo. Akapiga tena mwayo wa pili uliosindikizwa na sauti iliyokuwa na uchovu. Haikutosha. Akapepesa macho yake huku akiwa anasubiri jibu kutokea upande wa pili wa simu. Ukimya kutoka upande wa pili wa simu ulimwogopesha kidogo Elizabeth. Akakitazama kioo ili kusudi kuangalia tena ile namba iliyokuwa imempigia. Ni nani wewe jamani, unapiga simu na huzungumzi? Alikuwa anang'aka vile Elizabeth, na huku alikuwa anaweka vizuri nywele zake ambazo zilikuwa zimeshuka mpaka upande mmoja wa jicho la kulia. Elizabeth. Upande wa pili wa simu kuna sauti iliita vile. Ilikuwa ni sauti ya kiume iliyokuwa inaonekana kwamba ilikuwa makini sana. Ndiyo, ni mimi Elizabeth. Unasemaje? Kuna kazi nahitaji nikupatie. Alikuwa anazidi kuzungumza vile huyo mtu kutoka upande wa pili wa simu. Yalikuwa ni maneno ambayo alikuwa amezoea kabisa kuyasikia Elizabeth Mlasha, lakini alikuwa anahitaji sana umakini ili kusudi asije kuingizwa mkenge. Kazi gani?
Nataka ukaibe faili moja Ikulu kwa Rais Lucas Mbelwa. Nitakupatia maelekezo zaidi. Ilikuwa anazungumza pale sauti hiyo kutoka upande wa pili wa simu. Elizabeth alicheka kwa kicheko kilichojaa kebehi hali ya juu sana. Hivi unajisikia mwenyewe kile ambacho unazungumza au? Mimi naweza vipi kuingia Ikulu na kwenda kuiba faili? Kwanza wewe ni nani? Alikuwa anauliza pale maswali mfululizo Elizabeth Mlasha. Upande wa pili uliachia kicheko kidogo. Elizabeth, pesa ipo ya kutosha sana. Sema tu unahitaji kiasi gani cha pesa uifanye hiyo kazi. Nitakupatia michoro yote namna gani ya kulipata hilo faili. Ulikuwa unazungumza pale upande wa pili wa simu. Elizabeth alituliza kidogo kichwa chake na kisha akauliza swali. Una uwezo wa kutoa mabilioni ya pesa wewe? Alikuwa anauliza pale swali Elizabeth. Pesa yoyote ambayo unaitaka utapewa. Kikubwa tu rais atoke madarakani. Alikuwa anazidi kuzungumza vile huyo mtu upande wa pili wa simu. Elizabeth akaona kwamba hilo jambo halikuwa ni jambo la mzaha hata kidogo, na huyo mtu alikuwa na dhamiri ya kweli hicho ambacho alikuwa anazungumza. Na vipi kuhusu kukuamini? Alikuwa anauliza pale swali Elizabeth. Nilikuwa nategemea swali kama hilo. Tunaweza kuonana kwanza kabla hatujafikia makubaliano. Alikuwa anazungumza vile huyo mtu upande wa pili wa simu. Sawa, nipatie muda nitafakari na kisha nitakurudia. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth na kisha alikata simu, na huku alikuwa katika bumbuazi. Kwanza alipiga simu Mali. Hello Muhonzi. Sasa kuna dili hapa nimepata. Lakini naweza kusema kwamba ni dili la kifo kabisa. Na rejea Dar es Salaam mchana wa leo tuzungumze vizuri. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth kwa kujiamini kabisa mara baada ya simu kupokelewa, na kisha akaikata bila hata kusikiliza upande wa pili, kwa sababu alikuwa anaiona kabisa harufu ya utajiri. Mishale ya saa 5 ilimkuta Elizabeth Mlasha akiwa anamalizia kuweka nguo zake ndani ya begi lake kubwa ambalo lilikuwa na matairi. Akalikokota begi hilo na huku alikuwa anafunga zipu ya begi, akalivusha mlangoni na kisha kwa haraka sana akashuka kwa kutumia lift kuelekea chini. Kichwa chake tayari kilikuwa kinawaza kitita kikubwa cha pesa ambacho atavuna. Alikuwa anajiamini kabisa kwamba anaweza kuifanya hiyo kazi kwa mafanikio. Akiwa ndani ya taksi tayari safari ya kuelekea uwanja wa ndege imeanza, akajikuta alikuwa anapata mashaka juu ya safari yake hiyo. Haikuwa rahisi kabisa kumwamini mtu ambaye alikuwa amezungumza naye tu kwa njia ya simu. Kazi yake ya ujasusi wa siri ilikuwa imemtengenezea maadui wengi sana. Elizabeth Mlasha akaiacha Mwanza akiwa ndani ya ndege, na kitu cha kwanza kabisa kufanya ndani ya ndege ilikuwa ni kuandika kila ambacho alikuwa anafikiria kuhusu mtu ambaye alikuwa amezungumza naye kwenye simu muda mchache uliopita, na kisha akayaruhusu macho yake kuangalia ubunifu wa Mungu, namna vile ambavyo alikuwa ameumba anga nzuri inayovutia. Mawingu mazito yalikuwa yametanda mfano wa barafu na ilikuwa inavutia sana kuyatazama. Tayari ndege ilikuwa imeliacha anga la Mwanza kuelekea Dar es Salaam. Iliwachukua takribani dakika zaidi ya 60 kuanza kuona mandhari nzuri ya kupendeza wakati ndege ilipokuwa inashuka kutoka anga la juu. Hali ya ukijani ulioiva na kupendeza vizuri ulifanya Elizabeth ahisi kabisa kwamba Mungu ameipendelea sana Tanzania. Aliacha tabasamu na huku ndege ilikuwa inazidi kushuka, sauti ya kuwataka wafunge mikanda yao iliposikika, ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba ndege ilikuwa inajiandaa kugusa ardhi ya Dar es Salaam. Elizabeth Mlasha aliwasili jijini Dar es Salaam. Eneo la maegesho palikuwa na gari ambalo lilikuwa linamsubiria. Aliingia ndani ya gari na kukutana na Muhonzi. Wote walikuwa ni vijana wenye kufanana umri, na kisha safari ilianza mara moja kuelekea kwenye makazi yao. Umesema kwamba kuna kazi? Alikuwa anauliza pale swali Muhonzi, na huku alikuwa anaipita kwa kasi skania moja iliyobeba vifaa vya ujenzi katika maeneo ya Sido. Tunatakiwa kufikiria zaidi kabla ya kuichukua hii kazi Muhonzi, kwa sababu kusema kweli kabisa ni kazi ya hatari sana.
Aliyetoa hiyo kazi amedokeza kwamba ni kazi ya kuingia Ikulu na kuiba nyaraka za siri. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth na huku alikuwa anaperuzi simu yake. Mungu wangu. Hivi unafikiria kwamba sisi hatuyataki maisha yetu ama? Elizabeth, hicho sio kitu rahisi kabisa kama ambavyo unafikiria wewe. Sio kazi nyepesi kabisa hiyo. Ndio, hata mimi najua Muhoozi kwamba hiyo sio kazi nyepesi. Na hofu yangu ni kwamba inaweza kuwa ni kazi ya mtego. Kwanza kabisa nimekuja kuonana na huyo mtu aliyenipigia simu. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Safari yao ndefu iliyojaa mazungumzo iliishia kwenye nyumba moja huko Ilala. Walijadili kwa kina sana, wakafikia makubaliano ya kumpigia simu muhusika aliyetoa hiyo kazi, na simu ilipokelewa upande wa pili haraka sana. Ilionekana wazi kabisa kwamba muhusika alikuwa anasubiria sana simu hiyo. Vipi tunaweza kuonana? Alikuwa anauliza pale swali Elizabeth, na huku akiwa anamtazama Muhonzi ambaye yeye alikuwa amejawa na mchecheto tu. Kesho majira ya saa 9 alasiri tukutane Diamond Jubilee Upanga. Alikuwa anazungumza vile huyo mtu upande wa pili wa simu, na kisha simu ilikatwa. Hivi unamwamini kweli huyo mtu Elizabeth? Alikuwa anauliza pale swali Muhonzi aliyevalia prova ya njano, pensi nyeusi pamoja na soksi ndefu, na alikuwa na randaranda tu huko na kule. Kwanza kabisa tunapaswa kumwamini. Na amesema kwamba atatoa pesa nyingi sana. Pesa yoyote ambayo sisi tutataja yeye atatoa. Na kama ni mtego je? Kama ni mtego basi sisi hatuwezi kabisa kunasa kwenye mtego huo kiurahisi. Lakini kwa sasa wacha kwanza tumwamini. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Na hizo zilikuwa ni kumbukumbu ambazo Elizabeth alikuwa anakumbuka ni namna gani alipewa hiyo kazi ya kuiba faili Ikulu, lakini pia ni kwa namna gani alijuana na mke wa Rais Lucas Mbelwa na hatimaye baadaye kumsaidia katika huko kuiba hizo nyaraka. Usiku kucha Elizabeth Mlacha pamoja na mwenzake Muhonzi walikesha kwenye mtandao kutafuta taarifa za mpigaji wa simu. Walijaribu sana kuidukua namba ya simu ya mpigaji ili kusudi iwe rahisi kwao kumtambua mtoaji kazi kabla ya kukutana naye. Na dakika zilikuwa zinazidi kwenda mbele. Kazi nzito waliifanya wakiwa katika chumba maalumu ambacho walikitengeneza maalumu kwa ajili ya kazi hiyo, lakini waliambulia patupu. Mpigaji wa simu alikuwa ni mtu msiri sana, kwa Kiingereza wanaita low profile. Kukosa taarifa za mtu huyo kuliongeza chachu ya kupenyeza hisia zao kwamba huenda huyo mtu na yeye pia alikuwa ni jasusi kama wao, na ndio maana alikuwa anaficha sana taarifa zake, na ilikuwa ni rahisi kabisa hata kumdukua. Waligida kahawa na huku walikuwa wanatazama na tu usiku huo. Mtazamo wao uliwafanya wasogeleane na kuanza kunyonya na debi zao taratibu, na huku walikuwa wanatoa miguno ya hapa na pale. Kasi yao iliongezeka na huku walikuwa wanapapasana na kunyonya na ndimi zao. Sekunde chache baadaye Muhonzi alikuwa tayari ameshaitoa pensi ya Elizabeth na walianza kazi ya kikubwa pale pale. Shughuli ya kivumbi na jasho iliwachukua zaidi ya dakika 15 kabla ya wote kuwa hoi kabisa, na huku akili zao zikiwa sawa na kuanza kumtafakari huyo mtu aliyowapatia kazi ya kuiba faili huko Ikulu. Usingizi mnono uliwachukua pale pale mara baada ya kumaliza kazi hizo. Siku iliyofuata waliamka na wazo moja tu, kuonana na mtu aliyetoa kazi hiyo ya hatari. Iliwapasa kusubiria mpaka mishare ya mchana, na kisha walianza safari ya kuelekea huko Upanga kama ambavyo yule mtu alitoa maelekezo jana. Muhonzi, niangalie kwanza. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth. Elizabeth ni yeye ndiye ambaye alikuwa anapaswa kuzama ndani ili kusudi kuonana na huyo mtu. Akaelekezwa sehemu ya siri ndani ya hilo jengo. Alipoingia tu akajikuta alikuwa anapeleka macho yake kwenye meza moja iliyokuwa mbele yake. Hapo akamwona mtu mmoja aliyevalia kofia nyeusi na alikuwa ameificha sura yake haswa. Namna alivyokuwa huyo mtu ikampatia uhakika Elizabeth kwamba ndiye aliyekuwa anapaswa kuzungumza naye. Taratibu kwa mwendo wa mashale alisogea na kisha kugonga meza. Yule mtu alinyanyua uso wake Alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha upinzani nchini Tanzania, Tuita. Keti hapo. Alikuwa anazungumza vile huyo mwenyekiti. Taratibu kabisa Elizabeth Mlasha aliketi kwenye kiti ambacho alikuwa ameelekezwa. Alikuwa ameshaona dalili zote kwamba hili jambo halikuwa la utani. Mtu huyo ni kweli kabisa alikuwa amedhamiria kuzipata hizo nyaraka za siri kutoka Ikulu. Wakati Elizabeth Mlasha anaketi, alisindikizwa na maneno kadhaa ya kumuondoa wasiwasi. Ni kwa nini unazihitaji hizo nyaraka? Alikuwa anauliza pale swali Elizabeth Mlasha, na huku alikuwa amemtolea macho mwenyekiti huyo wa chama cha kisiasa cha upinzani ambacho kinaitwa Tuita na majina yake anaitwa Zagamba Edward. Mara sauti kutoka nyuma ya Elizabeth ilisikika ilikuwa anazungumza. Ni kwa sababu imetosha kwake na anahitaji kulipa kwa ubaya wake. Mateso na dhuluma, ubaya na ubabe, wizi na utawala uliojaa kadhia nyingi sana ambazo ndizo zimenifanya hata mimi nitoke katika upande wake. Hizo ndio sababu. Sauti hiyo ambayo Elizabeth Mlasha alikuwa anaisikia kwa mtu wa pili huko nyuma yake ilikuwa ni sauti ya mke wa rais Lucas Mbelwa. Mke huyu wa rais aliketi na huku alikuwa anashuhudia mshangao mkubwa sana kwa Elizabeth. Na ninajua wazi kabisa kwamba una maswali mengi sana binti, kwamba ni kwa nini hata mimi mke wake nimechagua njia ya kumuasi mheshimiwa rais. Ni kwa sababu Lucas Mbelwa amekalia kiti cha urais hadi ya kuwa hatoshi. Yeye ni rais mchafu kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania na amevuka kabisa mipaka. Mtu ambaye anaweza kumpatia ujauzito mdogo wangu wa damu kabisa na kisha akamuua. Na kama hiyo haitoshi, ameigeuza Ikulu kuwa genge la mauaji ya watesi wake. Rais ambaye kila siku anapanga njama mbaya dhidi ya taifa hili anapaswa vipi kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hapaswi kabisa kukalia kiti cha urais. Alikuwa anazungumza na mke wa rais na kisha akamshika bega Elizabeth. Na hivyo ndivyo namna ambavyo Elizabeth Mlasha alikutana na mke wa rais Lucas Mbelwa na hatimaye kushirikiana naye katika kuiba hizo dokumenti. Na kumbe mke wa rais Lucas Mbelwa naye alikuwa ameshachoka kabisa na matendo mabaya ya mume wake rais, na hatimaye kushirikiana na mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha upinzani ili kusudi wafanikishe kuiba hizo dokumenti na kumwangusha kabisa rais. Hivyo ndivyo Elizabeth Mlasha alikuwa anakumbuka namna gani alivyokutana na mke wa rais. Madam, tumeshafika tayari. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimzindua Elizabeth Mlasha kutoka kwenye fikra nzito za namna gani ambavyo alikutana na mke wa rais mpaka kupanga njama za wizi ndani ya Ikulu. Mbele yake aliona kulikuwa na hoteli maalum ambayo Rais Lucas Mbelwa alikuwa anahitaji Elizabeth akae hapo kwa siku mbili ama tatu kabla ya kuondoka kuelekea huko mafichoni Scotland, kukwepa jicho la usalama wa taifa ambao alikuwa amepanga kumaliza. Elizabeth aliingizwa mpaka ndani ya chumba ambacho alikuwa anapaswa kuishi, bado dereva alikuwa anamsimamia. Ni kitu gani unahitaji tena zaidi ya kuniacha mwenyewe hapa? Alikuwa anazungumza vile Elizabeth akiwa amemkodolea macho yule dereva, lakini hakupewa jibu lolote. Dereva aliondoka pale hotelini. Haraka sana Elizabeth alimpigia simu Muhonzi aende hapo hotelini ili kusudi wapate kuzungumza kuhusu ile briefcase ambalo lilikuwa limeondolewa Ikulu na kupelekwa katika eneo la Pizza Hut. Dakika kama 45 baadaye, Muhonzi alikuwa ameshawasili pale akiwa na pikipiki yake iliyopanda hewani. Aliegesha maegeshoni na kisha akaishika korido ambayo hii ilikuwa inampeleka mpaka katika chumba ambacho alikuwepo Elizabeth. Mara baada ya kukifikia chumba, akausukuma mlango na kujikuta alikuwa ndani ya chumba hicho. Rais amepanga kuniondoa nchini Tanzania ndani ya siku mbili zijazo. Kwa sasa kama tutashindwa kupata nyaraka, itakula kwetu. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth Mlasha. Haraka sana bwana Muhonzi alisogea na kuketi kwenye kiti, na huku alikuwa anaiachia mikono yake kama mtu ambaye alikuwa anaogelea.
Briefcase imepelekwa Pizza Hut kama ambavyo nilikuambia toka mwanzo. Na hakuna shaka kabisa kwamba kuna siri nyingi sana za Mheshimiwa Rais pale. Chini ya jengo la Pizza Hut ndimo ilipopelekwa ile briefcase. Alikuwa anazungumza pale Muhonzi na huku alikuwa anavua miwani yake, akasimama na kisha kumsogelea Elizabeth. Na ni lazima tuinase hiyo briefcase kabla ya huo wakati haujafika. Kuna jambo nalifikiria hapa, lakini sina hakika nalo. Alikuwa anazungumza pale Muhonzi na huku alikuwa anang'ata midomo yake aliyoisogeza upande mmoja kama vile mtu aliyepoza hivi. Yes. Ni lazima tu kutakuwa na njia ya kufika kutokea ndani ya jengo la Pizza Hut bila kufika katika eneo la maegesho ya magari. Lakini sasa nafikiria sana kuhusu ulinzi wa pale. Na hatuwezi kabisa kukosa mabilioni ya pesa kiurahisi. Alikuwa anazungumza pale Muhonzi. Lakini hiyo kazi unatakiwa kuifanya kwa haraka sana Muhonzi. Ukishajua ulinzi uko vipi pale, ndio naamini kabisa kwamba itakuwa ni rahisi kuingia. Kama samaki ameshaliwa, umebakia mkia tu basi. Ni vipi tushindwe kumaliza huo mkia? Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa anaacha tabasamu nono la matumaini. Muhonzi akalifungua begi lake jeusi ambalo alikuwa amelipachika mgongoni, akaitoa kompyuta mpakato na kisha akaiwasha. Haraka sana akatafuta picha za jengo la Pizza Hut namna vile ambavyo lilikuwepo kwa nje na kwa ndani pia. Unafikiri kwamba kama rais ameamua kulifanya eneo lile kwa maficho yake, itakuwa ni rahisi kweli kupata ramani iliyo sawa? Alikuwa anauliza pale swali Elizabeth Mlacha akiwa anatazama namna Muhonzi alivyokuwa anahangaika. Oh, yes. Napaswa kuingia pale. Hakuna namna nyingine. Alikuwa anazungumza vile Muhonzi na huku alikuwa na hema kwa kasi kama ni mtu mwenye baridi kali. Akapikisha mikono yake na huku alikuwa amekodoa macho. Kabla hajazungumza neno jingine, ikasikika sauti ya kugongwa mlango wa chumba cha Elizabeth na wote walishtuka. Haraka sana Elizabeth aligundua kwamba mgongaji alikuwa ni mtu makini, kwa sababu namna vile ambavyo alikuwa amegonga mlango, alikuwa amegonga kiustadi sana. Kitendo bila kuchelewa, Muhonzi alikusanya kompyuta yake na kuirejesha kwenye begi na kisha akajificha nyuma ya kabati. Elizabeth aliweka mazingira yake vizuri na kisha akaelekea kufungua mlango uliogongwa mfululizo. Alikutana na sura ngumu iliyokuwa imemkodolea macho. Jitu jeusi lililopanda hewani lilikuwa limesimama mbele yake. Mimi ni mlinzi wako kutoka Ikulu. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanaume asionyesha hata tone la tabasamu. Raisi alikuwa anampenda sana Elizabeth Mlacha bila kujua kwamba alikuwa ni mtu hatari sana kwake. Sawa. Elizabeth alikuwa anazungumza vile na kisha alifunga mlango, akaganda kwa sekunde tatu kusikilizia hatua za huyo mwanaume kama alikuwa anaondoka pale mlangoni, lakini hakuzisikia. Ndipo sasa alipogundua kwamba alikuwa amesimama pale pale mlangoni. Akaelekea kwenye kabati ambapo alikuwa amejificha Muhonzi. Unatakiwa kuondoka sasa Muhonzi. Mlinzi amefika kwa ajili ya kunilinda. Haitakuwa ni kazi rahisi kabisa mimi kutoka hapa kwa sasa. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth na huku alikuwa anasogea dirishani, akalifungua dirisha. Uzuri dirisha hilo halikuwa na nondo isipokuwa kioo tu basi. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa Muhonzi kuchumpa mpaka chini. Akadandia pikipiki yake na kisha aliondoka katika eneo la hoteli hiyo, na huku akiwa na kazi ya kuelekea Pizza Hut kuangalia ulinzi ili wajue ni namna gani wataiba nyaraka ambazo ndizo zitawapatia pesa nyingi sana. Nyaraka hizo zilikuwa na siri nyingi sana za Mheshimiwa Rais. Kulikuwa na mikataba feki, kulikuwa na mikataba ya wizi na mipango mingi sana ya hatari. Kwa sasa kuzipata hizo nyaraka tu, basi wangejihakikishia mabilioni ya pesa kutoka kwa yule mwenyekiti wa chama cha upinzani, lakini pia kutoka kwa mke wa rais mwenyewe. Tukielekea tena upande wa pili katika msitu wa Magoroto, masaa kama 4 baadaye, Helikopta za jeshi zaidi ya 7 zilikuwa zinazunguka msitu huu hatari wa Magoroto kumsaka rubani Benjamin Kingai. Hapakuwa na dalili yoyote ya kwamba Benjamin alikuwa hai ndani ya msitu huo ambao watu walikuwa wanapotea tu kimaajabu miaka na miaka. Na kama hiyo haikutosha, Rais Lucas Mbelwa aliagiza kikosi maalum kizame ndani ya huo msitu kumsaka Benjamin Kingai. Akazuia vyombo vya habari kueneza taarifa yote ile ya operation hiyo ya kijeshi. Akafunga mtandao wote wa internet mara baada ya kuanza kusambaa kwa taarifa kwamba waliokisambaratisha kijiji cha Mwambisi huko Mlandizi walikuwa ni wanajeshi wa jeshi la Tanzania. Kikosi maalum ambacho kilikuwa na askari wa jeshi 150 kilishushwa kwa kamba maalum kutoka juu ya helikopta ili kusudi kumnasa Benjamin Kingai. Msitu mzima ulikuwa na wakata tupu. Hapakuwa na giza hata kidogo, kwa sababu chopa ambazo zilikuwa juu zilikuwa zinamulika chini ya msitu huo kumsaka Benjamin. Askari walipofika kwenye ile bwawa ambalo Benjamin alikuwa ametumbukia alipojirusha kutoka juu ya helikopta, walikuta hatua zilizokuwa na mfanano kabisa na binadamu, lakini zilikuwa ni hatua kubwa mno. Kwa sasa haikuwa ni rahisi kufikiria kwamba zingeweza kuwa ni hatua za binadamu wa kawaida. Askari hao walianza kuzifuata hizo hatua taratibu kwa umakini wa hali ya juu kabisa. Ndani ya vichwa vyao walikuwa wanajua kabisa kwamba msitu huu wa Magoroto ulikuwa ni msitu hatari sana na ulikuwa ni msitu wa maajabu, na hapajawahi kabisa kutokea mtu aliyezama katika huo msitu akarejea tena kuwa hai na kusimulia alichokutana nacho. Kama sio amri ya Mheshimiwa Rais, basi hata askari hao wasingeweza kabisa kuingia ndani ya msitu huo. Lakini ndio hivyo, hawakuweza kabisa kukataa amri ya Mheshimiwa Rais. Askari hao wa jeshi walikuwa wanazidi kuzifuata zile nyayo kwa tahadhari kubwa. Upepo wa wastani ulikuwa unapeperusha majani makavu na baadhi ya matawi dhaifu, na kila mtu alikuwa anazisikia pumzi zake vile ambavyo zilikuwa zinakwenda mrama. Wakafika mahali kiongozi wao wa ndani ya msitu akawapatia ishara kwamba wasimame, na kisha akapeleka tochi chini kutazama jambo. Walikuta kulikuwa na buti moja la kijeshi ambalo lilikuwa limeoza. Haraka sana akawataka kukaa tayari. Askari waliokuwa wameingia ndani ya msitu wa Magoroto walikuwa na kamera maalumu ambazo zilikuwa zimeunganishwa moja kwa moja mpaka kwenye kambi ya kijeshi ili kusudi kufuatilia hiyo operation. Wote waliona vizuri kabisa buti hilo. Waliposogea mbele kidogo, waliona kofia ya kijeshi ya chuma iliyokuwa na kutu ikiwa chini. Tawanyika. Alikuwa anazungumza pale kiongozi wa wale wanajeshi, akawapatia ishara ya kijeshi na huku akiwa anakaza macho yake kutazama mbele. Yakatengenezwa makundi matatu ya wanajeshi ambayo yalikuwa na idadi sawa ya hao askari. Kila kundi likawa na kiongozi wao mmoja. Msako ulikuwa unazidi kuendelea tu ndani ya msitu wa Magoroto. Hatua kadhaa baada ya askari kutawanyika, kundi moja likapewa ishara ya kusimama. Ishara hiyo ilitoka kwenye redio koro kutoka makao makuu ya jeshi, ambao wao pia walikuwa wanafuatilia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko msituni. Kamera ambazo wanajeshi hawa walikuwa wamevaa ziliwasaidia hata wale wanajeshi waliokuwa huko makao makuu kuona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na hapo waliona kulikuwa na mtego. Na kisha haraka sana mkuu wa majeshi kupitia radio call akawaambia warejee nyuma. Kabla hata hawajapiga hatua za kurejea nyuma, eneo ambalo walikuwa wamesimama lilibomokia kwa ndani. Ulikuwa ni mtego wa shimo. Askari wote walifukiwa ndani ya mtego huo. Hapakusikika hata sauti yoyote, hata ya kuomba msaada. Askari wote wa hili kundi walikuwa wamekwenda na maji. Haraka sana mkuu wa majeshi akampatia taarifa mkuu wa msafara wa askari kwamba askari 50 walikuwa wameshatoweka, kwa hivyo umakini unatakiwa kuongezeka. Msitu huu wa Magoroto wilayani Muheza ulikuwa ni zaidi ya kaburi la giza. Mitego ya kutosha ilikuwa imetegwa ndani ya huu msitu uliokuwa na miti mirefu na ulikuwa na mito kadhaa iliyokatiza ndani ya msitu huo. Helikopta zilikuwa zinajitahidi sana kumulika taa, lakini hapakuonekana kabisa dalili ya uhai kwa wale askari 50 waliotumbukia kwenye shimo. Ghafla popo weusi wakubwa walianza kuwashambulia askari. Walitokea ghafla tu na kuanza vita na askari. Risasi zikaanza kurindima msituni. Popo walikuwa wanawararua askari usoni na kutoboa toboa macho yao, na huku wengine walikuwa wanakimbia. Popo walikuwa ni wakubwa mno na walikuwa ni wengi sana. Wengine walikuwa wametanda angani na kuziba eneo lote ambalo walikuwepo wale askari, na kundi lingine lilikuwa linazitafuta zile helikopta ambazo haraka ziligeuza na kukimbia msitu wa Magoroto ambao sasa ulikuwa ni giza tupu mara baada ya helikopta kukimbia. Hapakusikika tena risasi zozote zaidi ya sauti ya hao popo, hapakuwa na sauti nyingine yoyote ile. Mkuu wa majeshi alihema na kuagiza maji ya baridi na kisha akagida bila kupumzika mpaka akamaliza. Aliposhusha chupa chini, simu yake ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Lucas Mbelwa. Mkuu wa majeshi akasogea pembeni ili kusudi asije akadhalilishwa mbele ya wanajeshi ambao walikuwa wamewazidi cheo. Ndiyo Mheshimiwa Rais, alikuwa anazungumza vile mkuu wa majeshi mara baada ya kupokea simu, na huku alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba rais atamfokea. Lakini cha ajabu, Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza kwa upole. Nimeona kilichotokea msituni. Hakuna binadamu yoyote anaweza kutoka ndani ya ule msitu akiwa salama. Na naamini kabisa kwamba hata yule kijana rubani atakuwa amefia huko. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, na hiyo ilikuwa ni sauti laini kabisa, lakini ilikuwa na wasiwasi mkubwa na ilikuwa imepooza pia. Ni kweli kabisa kama ambavyo nasema Mheshimiwa Rais, ule msitu ni hatari sana. Kama yale yanafanywa na binadamu, basi huyo hawezi kabisa kuwa binadamu wa kawaida. Ni lazima utakuwa ni mzimu. Alikuwa na kazi ya vile mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini Tanzania. Alikuwa huru sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais hakuwa katika hasira. IGP anaendelea kukagua miili kule kijijini Mwambisi ili kusudi kuona kama kuna mwili wa Elizabeth Mlacha. Na hilo ndilo tumaini pekee lililobakia. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais na kisha alikata simu. Mkuu wa majeshi akiwa amejishika kiuno chake akiendelea kutafakari kile ambacho kimetokea katika msitu wa Magoroto. Alikuwa anaona wazi kabisa kwamba kilikuwa ni kisanga kizito mno. Lakini pia sasa tuelekee kule katika kijiji cha Mwambisi huko Mlandizi, ambako mara ya mwisho tuliona vizuri kabisa bidada Elizabeth Mlacha akiwa na yule mzee Kimaro. Wao walikuwa wamefanikiwa kutoroka ili kusudi kuelekea katika eneo la picha ya ndege ambako Muhonzi alikuwa anatarajia kuwapatia msaada. Tupumzike kwanza hapa mzee, alikuwa anazungumza vile Elizabeth Mlacha. Majira ya saa 8 za usiku iliwakuta Elizabeth Mlacha pamoja na mzee Kimaro walikuwa wanakaribia kabisa kufika eneo la picha ya ndege. Walibakiza kama kilomita 6 tu kufika. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kufika hapa kwa sababu askari wa jeshi la polisi walikuwa wamezingira katika maeneo yote yanayozunguka kijiji cha Mwambisi ili kusudi kama kuna mtu alikuwa amesalia kuwa hai asiweze kabisa kukimbia. Mzee Kimaro aliweka bunduki yake kwa kuiegemeza kwenye mti, akapenga makamasi na kisha alishushia na mwayo mzito, na huku alikuwa anajitupa chini kama mzigo. Elizabeth Mlacha alikuwa anatazama nyota angani jinsi vile ambavyo zilikuwa zinawaka. Pole sana mzee kwa ajili ya familia yako, alikuwa anazungumza vile Elizabeth kwa sauti iliyojaa kujali. Ile hata haikuwa familia yangu binti. Mimi nilikwenda tu kujificha kwenye kijiji kile kwa sababu nilikuwa na kesi ya kuua Wamang'ati. Alikuwa anazungumza pale mzee Kimaro. Elizabeth alikaa kitako na huku akili yake ilikuwa inamwambia kwamba mzee huyu kumbe alikuwa ni mtata sana. Unasema kwamba ulikuwa na kesi ya kuwaua Wamang'ati? Ndio, ilikuwa ni miaka 2 iliyopita. Nimeishi pale Mwambisi kwa miaka 2. Ndipo nilipokutana na yule mwanamke nikaanza kuishi kwake. Alikuwa anazungumza vile mzee Kimaro. Alitulia kwa sekunde chache na kisha akauliza swali. Ni kwa nini wanaitafuta sana hiyo flash? Alikuwa anauliza pale swali mzee Kimaro. Alikuwa ni mdadisi haswa mzee huyo. Ni kwa sababu ndani yake kuna siri nyeti sana za Mheshimiwa Rais, na ninatakiwa kuzifikisha mahali, na nikifanikiwa kufika huko ambako natakiwa kuzifikisha, basi nitapata malipo makubwa sana. Na nasema wazi kabisa kwamba sintokusahau mzee Kimaro.
kwa sababu umeniokoa sana kutoka mikononi mwa wale wauaji. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth akajilaza tena na kisha kutazama nyota angani. Lakini yupo alionifanya nikawa hai mpaka sasa, ila tu ni ujinga wake. Akajikamatisha kwa askari. Nakushukuru sana Benjamin, na naamini kabisa kwamba kwa sasa unapitia mateso makali sana. Alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe Elizabeth, na huku alikuwa anabadilisha mkao wake. Tukielekea sasa upande wa pili kwa Muhonzi mwenyewe, ambaye yeye ndio alikuwa anategemewa kumpatia msaada Elizabeth Mlacha. Tayari jua lilikuwa limeshatua, asubuhi ilikuwa imeshafika. Barabara ya Morogoro ilikuwa imeshafungwa tayari, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anatakiwa kutumia barabara hiyo. Muhonzi alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kuenda picha ya ndege kumsaidia Elizabeth, na dakika chache mbele alikuwa tayari kwa ajili ya kutoka. Alijitazama kwenye kioo, moyoni alikuwa anajua kabisa kwamba hiyo haikuwa ni kazi rahisi kuifanikisha hata kidogo. Aliweka vizuri bastora yake, akachukua kofia ngumu ya kuendeshea pikipiki. Ukutani palikuwa na picha ya Elizabeth ambaye alikuwa na tabasamu, naye bwana Muhonzi alitabasamu na kisha alitoka ndani kwa ajili ya kuondoka. Alipofika nje aliangaza huku na kule. Pikipiki yake ilikuwa mita chache kutoka pale mlangoni. Purukushani za magari zilikuwa zinaendelea huko barabarani. Aliona hali ilikuwa ni shwari tu, akadandia pikipiki yake, lakini kabla hajawasha aliwaona wanaume wawili waliokuwa na suti nyeusi walikuwa nyuma yake, na kabla hajazungumza chochote aliwekewa bastora kwa nyuma. Usijaribu kufanya chochote kile, shuka kwenye pikipiki yako. Alikuwa anazungumza vile mwanaume mmoja ambaye alikuwa amemwekea bastora mgongoni bwana Muhonzi, na tena alikuwa amemwekea kwa namna ambayo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameshtukia tukio hilo zaidi ya wao tu basi. Mnataka kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Muhonzi, na huku alikuwa ameshavua kofia yake ngumu kichwani. Ongoza ndani. Alikuwa anazungumza pale jamaa yule. Muhonzi alishusha pumzi yake, akashuka kwenye pikipiki na kisha kweli kabisa aliongoza kuelekea ndani. Ni kitu gani ambacho mnataka? Alikuwa anauliza pale tena swali bwana Muhonzi kwa kung'aka. Akapigwa ngumi moja ya pua, akaisha kugugumia tu kwa maumivu, kikavutwa kiti haraka na kisha akasukumizwa keti, akatema damu nzito kutokana na ngumi ambayo alikuwa amepigwa. Ni kitu gani ambacho mnahitaji? Alikuwa anauliza vile tena swali bwana Muhonzi, na huku alikuwa anaifuta damu katika eneo la pua. Mwanaume mmoja akaweka mguu wake juu ya kiti na kisha akamuuliza, M21 iko wapi? Alikuwa anauliza vile swali huyo jamaa. Muhonzi akapepesa macho yake huko na kule. Akili yake sasa ilikuwa ndio inafunguka. Akatambua wazi kabisa kwamba hawa watu walikuwa wametoka ikulu kwa mheshimiwa rais. M21? Alikuwa anauliza pale swali Muhonzi kama vile alikuwa hajui chochote kuhusu hiyo M21. Ngumi nyingine nzito ya pua ikatua pale pale ambapo alikuwa amepigwa mwanzo, akazidi kuugulia maumivu zaidi. Mmoja akaanza kupekua pale ndani, akavuruga kila kitu ili kusudi kupata kile ambacho alikuwa anatafuta. Aliyekuwa anapekua akamfuata tena bwana Muhonzi, na tena kwa jaziba na hasira zaidi, na kuuliza swali, M21 iko wapi? Alikuwa anauliza pale swali, na huku akiwa amehamanika vya kutosha. Muhonzi akawa anababaika mara baada ya kugundua kwamba hawa watu walikuwa na uhakika kwamba alikuwa anahusika na upotevu wa nyaraka za siri za Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa. Akapigwa ngumi nzito katika eneo la kichwa na kupoteza kabisa fahamu, na kisha wakamchukua na kuondoka naye. Gari ndogo iliyombeba bwana Muhonzi iliwasili ndani ya godauni moja, akashushwa na kuburuzwa mpaka ndani ya chumba kimoja ambacho kilikuwa tupu kabisa. Akamwagiwa maji ili kusudi aziruke. Maji yalimzindua Muhonzi na kujikuta ndani ya kiza kizito. Akawakumbuka vizuri kabisa wale wanaume, akataka kuleta vurugu, Lakini aligundua kwamba mikono yake ilikuwa imepigwa kudu ya nguvu sana. Akiwa hajatuliza akili yake vizuri, Bwana Muhonzi akasikia sauti ya kiatu ikija pale ambapo alikuwepo. Wote waligeuka nyuma. Wakati Elizabeth Mlacha anakaribia kufika eneo la picha ya ndege ambako alikuwa anaamini kabisa kwamba mwenzake Muhonzi ndio atakuwepo kwa ajili ya kumpatia msaada, Muhonzi mwenyewe alikuwa ameshikiliwa na wale watu kutoka Ikulu. Ni wazi kabisa kwamba walikuwa wanahitaji kuipata ile frashi pamoja na kumpata Elizabeth Mlacha. Kilichoendelea tutaanzia hapa katika eneo ambalo Muhonzi alikuwa ameletwa, na hatujui kabisa atafanywa kitu gani, na bado hatujui hatima ya Elizabeth Mlacha ilikuwa ni ipi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii inaitwa Msala, na ni msala kweli kweli. Hata hatujui Benjamin Kingai alikuwa wapi mida hii mara baada ya kujiachia juu ya helikopta na kudondokea chini.